Nawaza mambo kwa kina. Ingekuwa vipi?
Ingekuwa vipi?
Bila sanaa ningekuwa
Ungekuwa nani?
Yaman, sauti ya geto, sauti ya mtaa. Hatuko matangani, msibani, hatumalizi 40 KPI 7 mpaka kiazi akionekani. Wananiita Bwana Misosi. Ya kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mtaji wa kwanza ambao hauwezi kupatikana mahali popote, ni afya, afya iliyo njema. Mungu azidi kutupa umri mkubwa zaidi na tuzidi kumsujudu, kumwabudu na kumtukuza yeye. Mungu nazidi kumpraise kwa sababu ya kunipa hii talanta ya muziki. Nimefikisha ujumbe kwa jamii ambao una mawazo yangu chanya, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo naamini mpaka sasa pia tumeelimisha, tumeburudisha na tumehamasisha pia watu kwenye mambo kadha wa kadha. Na mbali na muziki, kwa upande mwingine wasiomjua Bwana Misosi, mi Bwana Misosi kwa kitambo hicho nilikuwa footballer mzuri sana. Nimecheza katika ligi yetu pia nchini mpaka daraja la tatu, nikiwa natumikia klabu yetu ya mtaani Tanga, klabu kubwa kongwe kabisa inaitwa Maumau, katika mtaa mkongwe kabisa Tanga unaitwa Chumbageni. Wengi walikuwa hawajui hilo labda. Na pia kwenye upande wa Bongo Flava FC mimi ni kama kocha mchezaji, lakini natoa maelekezo mawili matatu. Nadhani nimeeleweka. Lakini mbali na hiyo, Mwenyezi Mungu hajanitupa kwa sababu sijakimbia umande kihivyo. Kwa elimu yangu niliyoipata by professional, mimi ni electrician, ni mtaalamu wa masuala ya umeme, na mpaka sasa hivi pia nimeungana na timu ya vijana wenzangu ambayo naisimamia mimi mwenyewe. Siwezi kuita kampuni, lakini all in all it's like kampuni. Tunafanya kazi zetu za masuala ya umeme, tunafanya installation kwenye majengo, tunafunga vitu tofauti, electric fence, tuna install umeme, kamera na nini. Kwa hiyo watu wanamjua Bwana Misosi wanaweza kumpa michongo. Kwa hiyo ingekuwa sio mziki kwa 100%, ningesema nijiengage upande wa pili, inawezekana ningefika mbali pia, kwa sababu nishafanya kazi hadi mgodini huko nikiwa kama underground electrician. Kwa hiyo mbali na mziki niko kwenye masuala ya umeme. Kwa deal zozote za umeme, hata Magic FM umeme ukizingua, muiteni Bwana Misosi, nitakuja kuwahudumia, hakuna tatizo. Pia kitu kingine ambacho watu ambao walikuwa wakifahamu package ambayo nimekuja kuipresent kwa mwaka huu, Bwana Misosi ni MC, Bwana Misosi ni mshereheshaji, kitu ambacho nilikuwa nakifanya kitambo, ila sikuwa nakifanya kwa kitaaluma zaidi ya UMC. Nilikuwa nafanya kama na enjoy, yani nafanya shughuli za ndugu jamaa na marafiki, event tofauti tofauti. Na kitambo hicho nilikuwa mi promoter for announcement wa kampuni kubwa sana nchini ambalo liko Tanga pale la vinywaji. Kwa hiyo nilianza hizi mbanga za UMC muda mrefu. Kwa hiyo kwa mwaka huu nimejaribu kuleta hiyo package pia kwamba msanii wa kwanza kwenye kiwanda cha Bongo Flava, mbali tu na muziki, pia anafanya ushereheshaji, MC wa event tofauti, social na corporate, mimi nafanya zote. Kwa hiyo nakaribisha ndugu jamaa na marafiki, wateja na wadau na wapenzi wa Bongo Flava, shughuli yoyote iwe harusi, chochote mimi nafanya. Natembea pia paka mikoani. Kwa hiyo kwa platform hii ya Magic FM tunazidi kuishukuru kwa sababu inazidi kutushika mkono wasanii na kutusapoti since way back from the surface mpaka leo tupo zaidi ya miaka 20 na kitu kwenye sanaa. Kwa hiyo bado tunamshukuru Mungu kwa hii pia, kwa zawadi hii pia ya hii radio, kwa sababu inawafikishia watu ujumbe, na sio tu kwa Bwana Misosi, kwa mtu yote anayefanya vizuri. Kingine ambacho watu hawakijui kabisa kabisa kabisa, Bwana Misosi kwa Tanga mimi nimecheza sana ngumi. Sijafikia kwenye professional kabisa ya kulipwa, lakini nimecheza amateur sana. Kwa hiyo ngumi hapa ni nyumbani, mbali na soka, mbali na nini, pia boxing ni mchezo ambao naupenda sana. Naamini kabisa nilikuwa ningeweza nikakomaa pia, mbali na mziki ningefika mbali, au sio? Kwa watu wa Tanga wanafahamu. Kwa hiyo brother, kuwa makini na Bwana Misosi kwa sababu ni mtu smart, lakini ukijichanganya raundi ya kwanza umekaa baba, knockout.
Ya kizazi sana mtu mzima. So kwa maana hiyo tuondoke na ushereheshaji unakulipa zaidi ya gemu kwa kipindi hiki, kiasi kwamba gemu umeona kwanza lisubiri, ama tuna mipango gani na hili gemu mzee? Manake kimya sana.
EP yangu nimeiachia, ina muda mchache, ina takriban ngoma 5 na bonus moja, takriban ngoma 6. EP ya Bwana Misosi inaitwa Mbona Kimya. Naomba watu waingie kwenye digital platform zote waitafute, waweze kujua Bwana Misosi kwa nini mnamuuliza mbona kimya, kajibu maswali yenu. Naomba unifollow kwenye Instagram, andika Bwana Misosi _TZ, YouTube andika tu Bwana Misosi utakuta ina picha yangu. Subscribe, like, comment. TikTok nipo, ukiandika Bwana Misosi nipo. Facebook ukiandika Bwana Misosi TZ nipo. Blessing sana.
Misosi nitoke vipi na fan tathmini ya ndani. Sitaki ulimbuke nataka kuza dukani. Hawa ni baadhi waliopanda chati nchini, na huu ni upe wangu tu, nitoke namna gani? Nasema upe wangu toke namna gani? Enzi zile Niga J alikuja na chemsha bongo, cheo kapanda Professor J na meki bingo. Misosi nitoke vipi sasa unitoke na dongo? No. Afande mkuki moyoni Morogoro umemwingia, na Waswahilini matora marehemu wanamlilia. Guest House toka Kenya, hivi ni wasanii labda dhana amekuja si kwa sana bali utalii.
Bwana Misosi sana imba. Toke vipi? Siku nyingi najiuliza. Toke vipi? Ndani ya rap game. Toke